Forever, forever, forever.
Mwana Hasbilioni baada ya Rayvanny kumchukua Fahyvanny na kumweka kwenye wimbo ambao unaenda kwa jina la Forever, official music video kabisa, wakawa wameshuti na wakawa wamekamilisha. Leo Fahyvanny amekuja hewani na kuamua kumuita kabisa Rayvanny jina jipya zaidi la jina la mahaba, bali jina la maisha, mume wangu. Mume wangu akasogeza pia emoji tatu za love kuonyesha ni kwa namna gani ambavyo amependezwa na kile ambacho ameweza ukiweka hewani. Mimi baada ya kuweza kukutana hili kanibidi pia niweze kusogezea mwana Hasbilion uweze kuwa sehemu ya wale ambao pia amepata ya time ya kuweza kuona kile ambacho amekiandika. Rayvanny ameitwa mume wangu baada ya Rayvanny kuweza kuweka posti hewani, na baada ya kuweza kuweka posti hewani akawa ameisindikiza na ujumbe ambao unasema, ndugu zanguni, kwa jinsi alivyo chombo ninashuti naye tena my next video. Amini, kwa jinsi alivyo chombo ninashuti naye my next video. Baada ya kuweza kuzungumza hivyo, Rayvanny akamwambia pia director Eris Mzava afanye mchakato ishutiwe video ya pili. Unaambiwa Fahyvanny baada ya kukutana hii bwana ameweza kuungana na idadi kubwa ya wadau ambao walikuwa wamejitokeza na kuweza kuachia pia maoni yao. Kwa mfano, miongoni mwa watu ambao waliweza kuja kuachia maoni yao alikuwa ni Sudi Brown ambaye alisema fanya muoane tu mzee baba. Lieleweke moja tu. Alikuja pia MC Mboneka akasema kiufupi yeye ni Kajole. Akaachia na emoji za moto. Fahyvanny ndo akawa amekuja akasema mume wangu mimi. Mume wangu mimi. Then wakaja watu wengine wengi pia wakawa wameandika pia jumbe kadhaa sehemu ya reply ya kile ambacho alikuwa amekiandika Fahyvanny. Alikuja hapa Eunice Sasha mrembo kabisa akamtagi Fahyvanny akaachia emoji ya love. Alikuja Karenitos akasema, akamtagi Fahyvanny akasema yes baby, mkae salama kabisa ndugu yangu. Alikuja Jack akasema, aliachia emoji za love. Alikuja Sentha akaachia emoji za love nyingi sana akamtagi Fahyvanny akasema nakupenda mpaka basi Faima. Hey, kuna mtu ambaye alikuja anaitwa Kanth akasema tamba sana mama, ni zamu yako kutamba. Wameondoka ambao walikuwa wahusiki. Mimi kwa sababu kazi yangu nilikuwa namsogeza mwana Hasbilion karibia na kila update ambayo nakuwa nimeipokea, basi nimelazimika kufanya hivyo ili kuweza kusogezea pia hii story, moja ya story kubwa sana. Yapi ni maoni yako? Niambie kwa njia ya comment. Nitaendelea kukusogeza na kukuweka karibia na kila update ambayo nitakuwa nimeipokea. Mimi naitwa Hasbilion.
Nilianza kusikia sauti yako kabla sijaona sura, ikafanya.
Usisahau kusubscribe, kulike.